Kanjibai.
Hapa maiti haizikwi mpaka apatikane aliyemuua mdogo wangu, wazikwe kaburi moja.
Kuna mtu alimuulizia anaitwa Kanjibai, na huyo kijana atakuwa huko, lakini sisi hatumfahamu.
Mimi napafahamu anapoishi Kanjibai. Kama vipi? Twendeni.
Hata mimi nashangaa mjomba. Na huyu ni mtu wa pili sasa. Mtu wa kwanza alikuwa ni mama yangu. Mama yangu mimi aliniomba pesa shilingi 2000. Nilipompa tu ile pesa mama yangu alianguka na kufa papo hapo. Na mtu wa pili ni huyu mwanafunzi. Nimempa tu yale maji, baada ya kunywa tu naye amekufa. Mjomba, kinachonishangaza zaidi, hawa wote wawili vifo vyao mbona kama vinafanana? Hawa wote kabla ya kufa kuna neno alilizungumza huku akininyoshea kidole na kuniambia mzimu.
Pole sana mjomba, hiyo hali sio hali ya kawaida. Hata mimi imenishtua sana. Hali sio hali ya kawaida. Naomba leo upumzike. Mimi nikuombe, tutajua jinsi gani nini cha kufanya. Hii hali inatisha sana mjomba. Kingine ni kuombe mjomba, hupaswi kunyanyua mguu wako kwenda sehemu yoyote ile, kwa sababu sasa hivi mjomba, wewe ni mtuhumiwa. Nataka ubaki hapa hapa ndani. Kinachokupasa sasa hivi ubaki hapa ndani, na hii mjomba ni kwa usalama wako. Sijui kama umenielewa vizuri. Mjomba, nenda kajifiche, fanya haraka.
Sura, karibu.
Kanjibai, nataka hela yangu. Hii nyumba hii haujajenga wewe na hawajanisaidia kunijengea hii nyumba. Sasa nataka hela yangu ya miezi yote mitatu, 30,000. Sitaki kuja kufuata maneno, sitaki ushauri. Leo sijakuja kufuata chochote zaidi ya hela yangu.
Kumbe hela unazo. Unanisumbua sumbua mimi mtu mzima kuja kukudaidai wewe hapa hela ya kodi. Na mwezi huu ukiisha tu nakuja hapa mapema sana. Sitaki tena babaifu. Na kuna nyumba kubwa kama hii utaipata wapi? Upangisha chumba kwa shilingi 10,000 tu.
Shika. Hiyo ni kwa ajili ya usumbufu. Naomba upige radhi.
Kumbe mnajua kujiongeza. Yaani hapa ningewachamba mpaka mngenikoma.